Wengi wengi ziliingia kwa pamoja yani. Kwa hiyo siwezi kusema nani alianza nani alifuata, lakini ni wengi. Sasa mimi naongea na wasanii wengi. Yes.
Anything labda kwa Harmonize. By the way, pia naye ameshinda tuzo. Ungependa kumwambia nini?
Harmonize nampongeza na nawapongeza wote walioshinda, sio Harmonize tu, wote walioshinda kwa sababu tunaitangaza nchi yetu. Yes, nawapongeza watu wote walioshinda.
Sawa.
Yeah.
Mimi
Alikuja na tuzo yako.
Yeah.
Mbebea labda.
Zangu nyingi kiongozi, si ndazibebaje? Yaani zangu mwenyewe zimenitosha kubeba, lakini hapo Kenya ni dakika 30 tu, nusu saa, saa moja imefika. Nafikiri wale wanaorganize wenyewe jinsi ya kuzifikisha. Kwa unaweza kubeba tuzo ya mtu ukaivunja, sababu niko na tuzo nyingi. Ningeweza kuvunja tuzo ya watu, lakini nimeongea na Harmonize, of course alinipigia na tumeongea. Sasa mimi na Harmonize tunaongea sana. Alinipigia tukaongea, nafikiri tuzo yake itamfikia.
Sawa, mimi
Imekuwa rahisi kiasi gani kwako kwa msanii kutoka Tanzania kupata tuzo nje ya nchi, tuzo 5? Hatujawahi kuona kitu kama hiki. Imekuwa rahisi kiasi gani? Labda pengine mtu anaweza kusema ilikuwa rahisi, labda hizi tuzo za mchongo na nini. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ungependa kuizungumziaje kuhusiana na hii situation?
Hamna kazi rahisi, kupata tuzo ni kazi sana, unabidi ufanye kazi sana. Kila nilichoshinda wewe kafuatilie ni kwa namna gani ambavyo tunajituma mpaka tuna mimi silali mzee wangu. Mimi nazunguka kila siku. Kwa hiyo unajua naruka na ndege masaa 16, 13, 7, 8. Wengine wamelala nyumbani, mimi nahangaika sana. Nafanya kazi sana. Of course ukiangalia reaction ya kazi zangu nazofanya, unaweza ukaona mwenyewe kwamba okay, huyu jamaa ana deserve. Na sio rahisi. Usiseme ni rahisi, ni kazi sana kushinda tuzo.
Sawa, Rayvanny hongera. Mimi nina moja ningependa kujua kwako. Kwenye iftari pale Ikulu tuliona Diamond na Harmonize wakipeana mikono. Of course mtandaoni watu waliopongeza sana kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia wewe uliposti ukimtakia heri ya kuzaliwa Harmonize na ukaandika caption nzuri sana pia ukipongeza kile ambacho umekiona. Lakini baada hapo tunaona mtandaoni ameendelea mengi watu kuzungumza, wengine wakienda mbali wakisema kwamba ile pale ilikuwa ni siku ile tu kama show off kwa watu huku nje, lakini wale wawili hawakumaanisha kile ambacho tumekiona. Unawajua, umeishi nao muda mrefu wote wawili, Simba na Harmonize. Unalizungumzaje hili? Pengine ni kweli ilikuwa ni show off tu, lakini kwenye mioyo hawajamaanisha kile ambacho tumekiona pale.
Kiukweli kuingia kwenye moyo siwezi, lakini nitajibu kwa ninavyojua. Na ndio maana nilipost kwenye birthday ya Harmonize. Nafikiri mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kuweka amani, pasiwe na ugomvi, pasiwe na vita. Kama ambavyo mimi nimetoka Wasafi, changamoto zilikuwa ni nyingi, lakini at the end of the day tumeweza kuitunza amani na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu mtu mwingine anajua bana, zikishatokaga hela unanuna vita, mimi natoaje mahela yote hayo, lakini at the end of the day tunafanya kazi, tunafanya biashara na familia inabidi iendelee kuwepo. Same thing nikawa namwambia Harmonize, ni kitu ambacho Diamond pia alikiona pia, kwa sababu mimi nilikuwa na kila sababu ya kusema tunaweza tukagombana, umeona, lakini tuliweza kuitunza amani. Kwa hiyo nikamwambia pia sidhani kama kuna faida yoyote ya kuendelea kugombana. Nafikiri imefika time hata Harmonize mwenyewe ashaongea mengi kuhusu kuongea na Diamond kwamba tunafika time tushakuwa watu wazima, maisha mengine yanabidi yaendelee. Mtu anaweza akasema kwamba tunapunguza utamu wa game. Mimi nafikiri utamu wa game hauwezi kupungua kwa sababu competition itaendelea kuwepo hata kama mkiwa mnaongea, kwa sababu huyu akitoa kazi kali, mwingine atatoa kazi kali pia. Kwa hiyo inabidi mshindane kwa mafanikio ya kama sasa hivi mtaona Ray kashinda tuzo 5 na mwenyewe anaingia studio tena kurekodi mawe. So unanielewa sijui. Lakini tukikutana tunaongea, inapobidi kumpost na post, mimi nimepost Diamond ameenda kucomment, marafiki zangu kibao wana comment ambao ni wasanii wenzangu, na game inaendelea kwenda. Kwa hiyo mtu mwingine anaona huyu kafanya hivi, mwingine ataona kafanya hivi. So it's better tukaweka amani kuliko kuweka vita, kwa sababu vita inaishiaga sehemu mbaya na ina affect generation kubwa.
Tuliona ulifanya performance kwenye harusi India na ukasema wewe na Rihanna ndo wasanii pekee ambao mliperform kwenye harusi. Wengine wakaona pengine Rayvanny alilipwa pesa nyingi kwenye hiyo harusi au pengine kwa sababu Rihanna alifanya ndio maana na yeye akafanya. Ni kwa brand ambayo unayo wewe, ikitokea mtu anataka ufanye performance kwenye harusi yake kwa huku kwetu, utaiworth kama ulivyo worth kwa nchini India?
Ni management na ndo wanaojua price ya msanii wao, nafikiri wao ndo wataongea nao, lakini sio kwa sababu Rihanna alifanya tena wewe ufanye. Sasa utaenda wapi? Utajua shughuli iko sehemu gani? Jamani, niko India hapa na shughuli. Hapana. Watu wanakutafuta, wanataka ukaperform. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu naweza nikasema ndo msanii wa pili Of course wa kwanza kutoka Africa kwenda kufanya show India, kwa sababu sio eti unaenda kufanya show India, show ya Mtanzania aliye India. Unafanya show India kwa Wahindi. Umeona? Uliona ninavyofika airport mpaka nimeenda sehemu zote, nimezunguka, nimeenda Chandigarh, nikopo Delhi, na pia kuna marafiki zangu wengine pia tutaka tukutane Mumbai, na pia tuna kazi nyingi tumezifanya India, tutaenda kwa video pia. So inanipa ishara nzuri kwamba kazi ambayo naifanya inafika mbali. Hizi safari ambazo kuna wengine wanasema anazurura, uzurulaji naofanya unanisaidia. Kwa hiyo I'm so happy. Yeah.
So kwa haraka haraka tumalizie hizi tuzo zako tano, unazidedicate kwa nani?
Tuzo tano nazidedicate kwa nani? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili na dedicate kwa familia yangu, au sio bana, lakini pia management, na mwisho mashabiki zangu ambao wananisupport kila siku, ambao wanaamini Rayvanny ana kitu na kila siku wananipush, au sio bana. Na vitu vingi vinakuja, kama tuna lengo moja la kuipeleka mbele sanaa yetu, watu waendelee kunisupport, tuendelee kusukuma vitu vizuri kuliko kusukuma vitu vibaya, especially mashabiki waendelee kusupport. Lakini mwisho na dedicate kwa media, au sio bana, media, kwa sababu hapa sasa hivi ni usiku, wengine wamelala, lakini nyinyi mmekuja hapa, umeelewa, sijui mmechaji vifaa vyenu, mmekuja hapa, so mnafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba taarifa zinawafikia watu, au sio bana, iwe nzuri ziwe mbaya, kwa sababu zote zinajenga msanii, au sio bana. Lakini zaidi ningependa tuwe na nguvu ya kupush vitu ambavyo ni positive sana, kwa sababu havikuzi tu sanaa, vinakuza hata media zenu pia. Mimi nikiwa na show O2 sasa hivi nitasema nataka coverage ya Tanzania, kutakuwa kuna bloggers pale, kuna waandishi wa habari wa pale, lakini pakiwa pale pana hizi blog zetu na media houses zetu zinawafikia huku direct. Kwa hiyo unajikuta mnavyo push kazi zenu, mnavyo push wasanii wenu, hata nyinyi wenyewe mnajipush pia in direct way. Msanii kama labda Diamond ana show Madison Square Garden, atasema twende Samisago, twende labda Rick Media au twende any media ambao inafanya kazi, au sio bana? Labda Manara TV, mmeenda, unashangaa na nyinyi wenyewe mnaenda global pamoja na wasanii wenu. Lakini nyinyi mkiwa mna post tu kashusha nguo, kaachwa, msanii kafilisika, vitu vibaya mnaamini ndio vinapata waangaliaji wengi. Kweli mnapata waangaliaji wengi, lakini mnajiua nyinyi wenyewe, mmekalia kuti mnalikata wenyewe. Sisi na nyinyi ndugu waandishi wa habari tunanasa wote. Kwa hiyo it's better to push vitu positive. Rayvanny kashinda tuzo. Posti. Rayvanny kaenda sijui kama msanii wa kwanza kuperform kwenye MTV. Posti. Rayvanny kafanya hivi, sio mimi tu. Sijui msanii mwingine kafanya kitu kizuri, posti. How push Rayvanny, tuna push industry na wewe pia. Wa Nigeria wanafanya hivyo na sisi tufanye hivyo. Tusipush vitu vibaya. Nimechoka kwa kweli ndugu zangu waandishi wa habari.
Hongera sana.
Asanteni sana, nawapenda sana.
Tumwachie katibu kidogo la pia na neno kidogo kuhusiana na tuzo
Yes, mzee wangu aongee.
Rayvanny.
za Rayvanny. Karibu.
Ya, kwanza awali ya yote tunampongeza sana Rayvanny, na watu wengi hawafahamu Rayvanny mimi ni kijana wangu.
Asante sana. Kabisa.
Nilipoingia kazini tarehe 12 mwezi wa 7 2022, kazi ya kwanza nilikabidhiwa na mheshimiwa waziri wakati huo ni kusolve case ya Diamond na Rayvanny.
Hiyo ndio ya kwanza.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza BASATA. Kwa hiyo lazima niikumbuke, lakini nashukuru sana Mungu kwamba nilipambana, ile kesi iliisha vizuri na vijana wangu walipatana na walirekodi ngoma, basi ntongoze hawa.
Mzee, tumekuwa tunakutana sana na wewe kwenye ushindi. Yaani tulikuja hapa Harmonize na tuzo zake, leo Rayvanny, Ramadhani Brothers. Hii inakupa tafsiri gani kwenye muziki wetu au sanaa kwa ujumla?
Kwamba sanaa imepata mtu mwenyewe. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliniteua niwatumikie wasanii. Na ndio maana sasa hivi karibu saa 8 usiku niko hapa kumpokea Rayvanny kama msanii ambaye ameleta heshima.
Kabisa. Nashukuru sana.
Na najua wasanii wanapambana. Unajua sanaa lazima upambane mwenyewe.
Kweli.
Watu wengi wanasema wanapiga simu, bwana unajua mimi na kipaji na nini. Sanaa ni lazima upambane mwenyewe.
Ujumbe mzuri.
Ne? Na vijana wanapambana wenyewe. Sasa sisi ni nani kama serikali
Okay.
kuja kuwapokea na kuwapongeza wasanii wetu? Kwa hiyo mimi nampongeza sana Rayvanny. Tuzo 5 sio kitoto.
Yeah.
Okay.
Halafu kwenye nchi ya watu ambao wako jirani na hapa.
Ametuheshimisha bwana.
Yaani unaweza ukafikiria haiwezi kuingia akilini, lakini kweli inatupa tafsiri kwamba sanaa yetu ya Tanzania, vijana wetu wanafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Na sisi tunawapongeza kama Baraza la Sanaa la Taifa. Tuko hapa kwa ajili ya Rayvanny na tunamwahidi kwamba tutafanya kitu kwa ajili yake. Hizi tuzo 5 haziwezi kwenda hivi hivi tu.
Ndio.
No.
Lazima tumwite tumpe heshima yake kwa
Jamani makofi basi. Ndio.
Okay,
sababu ameheshimisha Tanzania.
la mwisho, Rayvanny, ungependa kushauri nini serikali yetu? BASATA iko hapa kuelekea tuzo zetu za TMA. By the way, tunaelekea kwenye tuzo za TMA. Kiongozi yuko hapa. Ungependa kuwashauri nini vile ambavyo umejifunza kupitia tuzo hizi?
Mimi nafikiri wangefocus na uhalisia, lakini pia sio mihemko ya wahusika. Sababu kila msanii anatamani kushinda na kila msanii anatamani kulalamika, ila wao wanajua reality, nani ana deserve. Mtu mwingine anaweza kuona kama nimpe huyu kwa sababu ataongea, tumpe huyu kwa sababu atalalamika, tumpe huyu kwa sababu ana nguvu, watu watamsifia. No, ana deserve apewe. Anaweza kama ametoa nyimbo msanii underground tu, kama kuna dogo ameimba roho yangu mi wewe hapo, of course haifanya na Mario, lakini ni msanii mdogo. Mtu anaweza kawaza labda kama ana deserve kushinda, unashangaa anapewa tuzo mtu mwingine wakati ana deserve ni mtu mwingine. Lakini mimi nachoshukuru kwamba baraza letu na serikali yetu ni watu wa haki, ni watu wa usawa, wanayempa ndo anayestahili. Hiyo ilikuwa ni chombeza tu. Wasifate watu msanii analalamika, kama deserve asishinde, ashinde.
Na tumejipanga vizuri
Ndio.
Umejipanga, eh?
Rayvanny.
Okay.
Kama Rayvanny anatakiwa kushinda tuzo 10, mpeni.
Mpeni. Manake
Kama hataki kushinda hata moja, asipewe. So hicho.
Mac Voice, kidogo.
Kidogo